Kuonya swala hili la udini, na nikawaambia mashehe na wachungaji, msiwatoe watu katika ajenda mkawapeleka sehemu mbaya sana.
Sawa sawa
Nchi hii ukipeleka kidini utatupa shida, kwa sababu wapo Waislamu wanatazama Sheikh Shafi kazungumza nini, wapo Wakristo watatazama mchungaji kazungumza nini.
sana.
Sasa ikiwa mi nitatoa tamko langu nikaliunganisha kwenye dini, kwa hiyo manake Waislamu wote watakuja kwangu mimi. Shehe wetu katuambia kumbe hapa kuna moja mbili tatu. Wachungaji nao wakisema la kwao, basi na wachunga Wakristo wengi watakwenda kwa wachungaji. Tutakuwa tuna pande kuu mbili, Waislamu wanaofuata Muislamu kasema nini, Wakristo wanaofuata Mkristo mchungaji kasema nini. Mwisho wa siku tukianza kulumbana hapa, tunaingiza udini katika swala la wananchi. Hakuna kitu kibaya simulizi kama udini ndani ya nchi yetu. Leo simulizi tunakaa Waislamu na Wakristo kitu kimoja. Ukija ukituingizia udini, tunatoka sasa katika matakwa ya kutetea nchi na maslahi ya wananchi, tunaanza kuzungumzia udini, kitendo ambacho kwa sasa tunachokwenda nacho, swala hili linaonekana sasa lipo kwenye udini. Wakristo wamejichagulia upande, Waislamu wamejichagulia upande. Automatically Waislamu wataenda upande wao, Wakristo wataenda upande wao. Mimi niliwahi kushauri mtu kama anataka kuingia kwenye siasa aweke pembeni kwanza dini yake, aingie kwenye siasa. Sasa hivi tupo katika maslahi ya nchi. Watanzania wanachotaka ni haki inayopatikana katika nchi yao. Waislamu na Wakristo wote ukiwasikia wanalipigia kelele jambo hili moja. Viongozi sasa wa dini wao ndo wanataka sasa kuja kuwagawa hawa Waislamu na Wakristo, wawaingize kwamba swala hili la kidini. Hawajui wanapotupelekea kwenye udini, wanatupelekea katika jambo baya halina mfano. Mimi ninavyoliona sasa, kwa mfano leo simulizi kitu kidogo kinaleta matatizo. Wakristo wanasema haki inatangulia, Waislamu wamekuja juu, baraza linasema amani inatangulia.
Ndio.
Kitu cha kugombana hiki eh?
Hapana.
Tuseme hivi, tuseme wanavyotaka wao. Haya, tuseme amani inatangulia. Tuseme hivi hivi wanavyotaka wao, amani inatangulia. Tukubaliane simulizi, sijui tunazungumzia hivyo eh?
Sawa.
Tukubaliane amani inatangulia. Tumekaa miaka mingapi Tanzania kwa amani?